Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana wa mustafana wa qudwatana wa ka'idana Muhammadur Rasulullah النبي العربي والعجمي وعلى آله وأصحابه أجمعين في هذه الأمم أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, leo hii tumekuja tena katika darasa zetu hizi nzuri kabisa za adhkar na dua pamoja na vipindi mbalimbali kupitia katika chaneli yetu hii pendwa ya Msimbu Online TV. Lakini leo tumekuja kuja kuwazungumzia wadudu watano. Wadudu watano. Kama mada inavyosema hapo juu kwamba wadudu hawa watano hawafai kuwepo katika nyumba yako. Wadudu hawa watano hawafai kuwepo katika nyumba yako. Nikuombe ndugu yangu mtazamaji wangu mpendwa wa Msimbu Online TV, ungana nami kwa muda huu inshallah uweze kupata faida na elimu kubwa sana kutokana na habari hizi ambazo ametufundisha na kutueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba tumeruhusiwa kuwaua wadudu hawa watano. Tumeruhusiwa kuwaua wadudu hawa watano. Kwa hiyo wasikilize wadudu hawa ni wadudu wa aina gani, ili yule ambaye asiyewajua basi kama utawajua uone hawa kumbe ni halali kuwaua. Na sababu zao ni nyingi, mimi nitakupa mbili tu. Mojawapo maudhi, kuleta udhia kwa wanadamu, lakini pili ni kwa sababu ya sumu. Kwa hiyo tumeruhusiwa hawa wanyama kuwaua, sisi tunawaua. Kwa hiyo insha Allah na imani umenielewa mpaka hapo. Sasa twende tukamzungumzie wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa tano ili uweze kuwaelewa. Mnyama wa mdudu wa kwanza kabisa alfarun. Alfarun bi maana panya. Panya ndugu yangu katika imani tumeruhusiwa kumuua, katufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na panya ni mnyama mmoja msumbufu sana, kila mmoja anajua, na wala sina haja kusherehesha kueleza mengi sana kuhusiana na panya, uharibifu wake na nini anafanya, kila mmoja anajua. Kwa hiyo panya ukimuona usijifanye wewe mcha Mungu sana kujiona kwamba usimuue bwana, hapana. Panya tumeruhusiwa kumuua kwa sababu ni mdudu ambaye analeta adha, analeta udhia, analeta usumbufu sana kwa wanadamu. Na tuelewe kitu kimoja ndugu zangu katika imani, huyu Mtume Muhammad hasemi kwa matamanio yake, anoyasema yote ni wahai ambao Mwenyezi Mungu anafunulia. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, kwamba Nabii Muhammad hazungumzi kwa matamanio nafsi yake, isipokuwa anayezungumza ni wahai ambao Mwenyezi Mungu anakuwa anamfunulia. Kwa hiyo mnyama wa kwanza kabisa, mdudu wa kwanza kabisa ni huyo panya. Mdudu wa pili, mjusi kafiri. Mjusi kafiri. Sisi watu wa pwani huku mara nyingi sana, watu wengi sana wanamjua kwa jina la gong'ole. Gong'ole. Yule mdudu ambaye ana kama vile magamba vile, kama nafikiri mnamfahamu mjusi fulani na kama migamba migamba fulani na kichwa kinene, wale tumeruhusiwa kuwaua. Alafu nikupeni siri ya mdudu huyu sasa. Achilia mbali kuruhusiwa kumuua mdudu huyu, kwanza akikugonga akikuuma na sumu mbaya sana sana sana. Yaani ukimkuta nyumbani kwako usimchekee ndugu yangu, ana sumu mbaya sana mdudu huyu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mdudu huyu anasababisha hasadi, anasababisha hasadi. Wadudu hawa kama wanakuwepo katika nyumba yako mara kwa mara, ukaiona mara kwa mara na wewe ukaona iacha tu, kuna uwezekano mkubwa sana ukaivaa hasadi katika nyumba yako. Wanasababisha hasadi ya wadudu hawa Sheikh. Na nimeweza katika video za nyuma huko kwamba hasadi ni mbaya sana kuliko hata uchawi wa kawaida. Hasadi.
Kwa sababu unadhurika, mambo yanakwama, mambo yako yanaharibika, alafu hujui nini kinachokuumiza. Kwa hiyo huyu ni miongoni katika wadudu wale watano ambaye huyu mmoja wapo naye tumeamrishwa tumuue. Kwa hiyo hafai huyu kuwepo katika nyumba yako. Ukimuona mjusi kafiri, au kwa sisi watu wa pwani tunamuita gong'ore, ukimuona katika nyumba yako basi inafaa kumuua mdudu huyu asiwepo. Kwanza ana sumu mbaya sana mdudu huyu, lakini jambo la pili vile vile anasababisha hasadi, na hasadi ni uchawi mbaya sana. Hasadi inaweza kusababisha mwanadamu, hasadi mara nyingine inatokana na sheitani, lakini hasadi mara nyingine inaweza kapelekea kwa mdudu huyu ambaye tumemzungumza hapa, anaitwa gong'ole, ama wengi tumezoea kwa jina la mijusi kafiri. Huyu ni mdudu wa pili katika wale wadudu watano ambao hawa tumeambiwa tuwaue. Mdudu wa tatu ambaye tumeambiwa tumuue naye al-aqrab, nge. Nge ndugu yangu, nge ndugu yangu Muislamu, na hata wewe ambaye sio Muislamu, ana sumu mbaya sana, wadudu ambaye wana maudhi sana kwa wanadamu. Kwa hiyo huyu ukimuona vile vile, basi tumeruhusiwa kumuua mdudu aina hiyo ya nge. Kwa hiyo unapomuona nge kokote kule, iwe barabarani iwe wapi, ukimuona basi hata kama barabarani njiani ukamkuta hivi, ni vyema ukammaliza ili asije akawadhuru na watu wengine. Maana tuna desturi baadhi ya watu, unaweza ukiona kitu cha hatari lakini ukashindwa kukiita, ah, mimi sitapita njia tu. Maana ukimwona wewe muue, unapata thawabu, kwa sababu ukimwacha anaweza akaleta udhia kwa watu wengine. Kwa hiyo mmalize ili watu wengine wapate salama kupitia kwako wewe. Kwa hiyo inakuwa ni bora ukafanya hivyo na inapendeza ukafanya hivyo. Na huyu ni mdudu wa tatu katika wale watano ambao tumefaradhishwa, tumeambiwa kwamba hawa tukiwaona basi tuwaue. Huyo ni mdudu wa ngapi? Ni mdudu wa tatu katika wale watano ambao hawa hawafai kuwepo katika majumba yetu. Mdudu wa sita algharbu. Huyu nani huyu? Huyu ni kunguru. Ni wale kunguru ambao wana rangi mbili, ana rangi nyeusi na ana rangi nyeupe. Mara nyingi anakuwa rangi nyeusi na nyeupe wale. Ukienda kule baharini unawakuta sana. Visiwani kule Zanzibar wapo sana hawa shekhe. Hata kule Mtwara na wakutaga sana kule Mtwara kwa wingi sana hawa. Hawa hawafai shekhe. Hawa ukiwaona basi piga tu hawa. Hawafai, wana maudhi kweli kweli. Waita udhia sana kwa wanadamu. Kwa hiyo ukiwaona wale vile vile basi inafaa kumtandika tu. Niliwahi kuona katika mkoa wa Kilimanjaro siku fulani ilikuwa na wanatandikwa sana wale wadudu wale. Wanaleta maudhi kweli kweli kwa wanadamu. Kwa hiyo naye vile vile ni mdudu wa tatu, wa nne katika wale watano ambao leo tutakwenda kuwazungumza biidhnillahi taala. Na mdudu wa tano na wa mwisho alkalbul akli, mbwa. Mbwa ambaye amefikia hatua sasa ameanza kuuma watu. Yaani mbwa ambaye kafikia hatua sasa ameanza kuuma watu. Mbwa kama huyo akishafikia hatua kama hiyo, basi tena hafai kuishi. Huyo ni vyema mkammaliza ili asije akaleta maudhi na akaleta udhia kwa watu. Kuna baadhi ya mimbwa ikishafikia hatua hiyo, wengine wanasema kama mbwa kichaa. Yaani akishafikia hatua kama hiyo, hana tena msali mtume. Huyo kazi yake ni kummaliza. Kwa hiyo hawa ni miongoni katika wadudu watano ambao hawa wanafaa kuwaua. Kwa tumeleta katika leo mazungumzo yetu ya leo katika darasa la leo inshallah, na imani umenisikiza vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kuna faida kubwa sana utakuwa umeipata kupitia katika darasa hili. Na siku hizi tuna ada kwamba kila siku tunaleta vipindi viwili. Kila siku inakuwa darasa ziko mbili. Kuna darasa ya saa 4 asubuhi na kuna darasa ya saa 8 mchana. Kila siku tuna darasa ya saa 4 asubuhi na darasa ya saa 8 mchana. Hii ni darasa ya kwanza ya saa 4 asubuhi inshallah, na baadaye saa 8 mchana tutakuwa na darasa nyingine. Kwa ndio maana nawaomba wale ambao bado hawajasubscribe channel yetu wasubscribe ili waweze kupata faida ya mada hizi mbalimbali ambazo tunazileta na kuzitoa kupitia katika channel hii ya Msimbu Online TV biidhnillahi taala. Na kadhalika vile vile usiache kama una comment yoyote hapo kaacha comment yako, ama wale ambao wana like darasa zetu ni vizuri sana ili kuona wangapi wanazipenda na kuzifuatilia darasa zetu hizi biidhnillahi taala. Kwa leo tunakwenda kuishia hapa, tukutane katika darasa ya mchana saa 8, mwendelezo wa darasa zetu hizi za adhkar na dua pamoja na vipindi vingine mbalimbali vinavyohusu dini yetu hii ya Kiislam biidhnillahi taala. Insha Allah, na wageni kutoka muda huu mpaka baadaye. Wabillahi tawfiq, Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.